Kwa majina anaitwa Salum Saleh Hongoa, ni director wa Mwenge Sunflower Oil Mills Company Limited. Sisi tunahusika na kuchakata na kusindika mafuta ya alizeti asili. Tunapatikana Singida mjini, maeneo ya Mwenge. Tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2021 tulipata mafunzo kutoka kwa wakala wa vipimo, na katika mafunzo tulijaribu kukumbushwa mambo mengi, lakini sisi tunashukuru sana wakala wa vipimo, wamekuwa ni watu wa karibu sana na mamlaka na sekta binafsi ambayo wanahusika na mambo mengi, mojawapo kama sisi ni watu wa mafuta ya alizeti, na wamekuwa karibu na sisi katika namna ya kutuelekeza mazingira gani ya namna ya kuishi na namna ya kupaki product zetu, lakini moja kwa moja kuziingiza katika wateja wetu. Tunashukuru sana, wamekuwa katika swala la kuweza kutushauri, wametuelekeza, lakini pia moja kwa moja wamekuwa wametuelekeza mbinu mbadala za namna gani ya kuingia katika biashara na kuweza kuwini. Manake changamoto zipo nyingi ambazo tunakutana nazo. Changamoto mojawapo ni kwamba tunakutana na wachuuzi wadogo wadogo kutoka mitaani, wale wanakuja kununua mafuta katika viwanda na wanaenda kuweka up, wanachanganya na mafuta ambayo yamepikwa na wamama mtaani. Ile inasababisha moja kwa moja mtumiaji wa mwisho anakuja anajua aliyezalisha ni mtu wa kiwanda. Hiyo inatupa changamoto sana, sababu inaharibu sifa ya kiwanda, inaharibu sifa ya mzalishaji. Sasa hii mojawapo tunajaribu kusisitiza na kuwashauri watu pale ambapo tunapoelekezwa kwamba tunatakiwa tuweze kuwauzia watu husika, ni kwamba tuwauzie watu pamoja na lebo endapo akiwa ni mteja ambaye amekuja kununua. Lakini mteja anayekuja kununua mafuta basi anunue mafuta peke yake. Kama ni mtu wa kupaki basi akapaki huko, ili kama atatokea kuchanganya yeye kule basi aweke lebo yake. Kwa moja kwa moja haya ni mafunzo ambayo tunapata kutoka kwa wakala wa vipimo. Lakini pia mafanikio ambayo tunayapata kwa kiasi kikubwa kama alivyosema ni kuelekezwa na hawa wadau, lakini pia mafanikio mengine imetusababishia kukwepa kukosa usumbufu mkubwa ambao ulikuwa unakuja kila siku. Kila siku ukikutwa labda ulikuwa hujafanya hivi kwa wakati, lakini wakala wa vipimo wamekuja kutuelekeza namna gani sasa ya wewe kama mzalishaji unaweza kuingia sokoni na usipate usumbufu mwingi, kwa maana kuanzia labeling, namna gani taarifa zinazotakiwa katika lebo yako, lakini pia mazingira halisi na lebo yako ikae vipi iweze kuvutia katika biashara. Lakini pia kama wazalishaji, kama wasindikaji tunatamani ku export. Tunajua kabisa kuexport bidhaa nje ni swala fulani ambaye ni gumu kidogo, lakini kama sio wakala wa vipimo kuja kutuelekeza ni namna gani ya kuiweka lebo, bado ingekuwa ngumu. Sasa hii imekuwa leo rahisi kwa sababu taarifa zote tunaelekezwa na hawa jamaa, hawa wakala wa vipimo.
Kwa kweli kwa mkoa wa Singida waandishi wetu wa hawa wakala wa vipimo wako vizuri sana. Ni mara nyingi sana kila muda huwa wanajitahidi kupitia kila ofisi au kila kiwanda kutusaidia na vitu vinavyotakiwa. Kwa mfano nataka kuzungumzia namba kalori moja hapo. Namba ya mafuta. Mimi kweli nilikuwa sijui 4.2 ni kitu gani. Lakini baada ya kuja wenyewe wakanifafanulia kwamba 4.2 ambayo iko hapa, hapo naiona hapa. Sawa? Ni kitu ambacho kipo ndani ya chombo. Sawa? Kipo ambaye ndani ya chombo ndio kiwe 4.2 nje na chombo. Mimi kwa sijui, wakati kutokana na juhudi zao wakaja watuelimisha, tukatambua kumbe kwenye hichi kitu sio ndio kizima ni 4.2. Ni kitu ambacho kipo ndani ya chombo kiwe 4.2.
Mimi kwa jina naitwa Idi Hassani, ni mwenyekiti wa jasiriamali wadogo wadogo stendi kuu ya mabasi Misuna. Tunajishughulisha na biashara mbalimbali za kuuza mafuta alizeti, za kuuza asali, za kuuza vitunguu, kwa sababu hivi haya yote mazao ni mazao ambayo kwamba yanapatikana ndani ya mkoa wa Singida na ndio kioo cha wana Singida. Kwa basi sisi kama wajasiriamali wadogo wadogo huwa tunakwenda kuchukua bidhaa zetu za mafuta viwandani na kuja kwanza kuziuza hapa stendi kuu ya mabasi Misuna, vile vile vitunguu. Na changamoto mbalimbali ambazo kwamba tunakutana nazo sisi kama wafanyabiashara wadogo wadogo, unajua kipindi cha nyuma kule tulikuwa tunafanya biashara kwa mazoea. Tulikuwa tunafanya biashara kwamba tunachukua mzigo labda wa mafuta tumejaziwa kiwandani, tukishafika hapa stendi tunaweza kupunguza ujazo kwa sababu tunahitaji tupate faida kubwa. Lakini muda unavyozidi kwenda, kama sisi wajasiriamali wadogo wadogo tukaja tukakaa na kuweza kukubaliana kwamba tuweze kufanya mabadiliko Katika uendeshaji wa biashara zetu ili tuweze kuendana na soko linavyohitaji na kuweza kuwa ni watu ambao kwamba kinachopatikana ndani ya mkoa wa Singida, ndani ya stendi kuu ya mabasi Misuna ni vitunguu, mafuta au asali vinakuwa katika ubora unaotakiwa kwa ajili ya kutangaza soko la kibiashara katika mkoa wetu wa sisi wa Singida. Anauza hii jambo tukaweza tukalikataza. Jambo la pili, tumeweza kushirikiana na wakala wa vipimo mkoa hapo wa Singida kwamba walikuwa wanatukamata mara kwa mara kutokana na matatizo walikuwa wanayakuta, wanakuta labda kwamba mafuta yako chini ya ujazo ambayo kwamba ni kinyume na utaratibu wa sheria, na wamekuwa wakitupa elimu mbalimbali, wamekuwa wakitupiga faini mbalimbali, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru vile vile uongozi wa wakala wa vipimo, walituita kwa mara ya mwisho wakawa wametupa elimu kwamba sisi kwa mfano kwamba haya mafuta yetu haya unavyoyaona hapa, tulikuwa tunajaza ujazo wa geleni la lita 5, lakini tulikuwa hatujui kwamba hivi ujazo wa geleni utakuwa kiasi gani na uzito wa mafuta utakuwa uwe kiasi gani. Lakini kwamba walitupa elimu wakawa wametusisitiza kwamba hivi sisi wauzaji wa mafuta wadogo wadogo, sisi hatuna uwezo wa kufungasha mafuta. Sisi kazi yetu sisi ni kwenda kuchukua mafuta na kuja kuyauza jinsi yalivyo, tusiaguse wala kuyafanyia kitu kingine. Tunavyoomba kwamba hivi sasa hivi soko limeshabadilika. Sasa hivi soko sasa hivi ni soko la ushindani. Soko sasa hivi halitaki ujanja ujanja, kwamba hata wanachokizalisha kule wanatakiwa wazalishe katika ubora unaotakiwa, ili sisi wauzaji wadogo wadogo tunapokuja kuchukua bidhaa zao zisituletee shida katika uuzaji.
Tupo hapa kwenye kiwanda cha mafuta cha Choice Kindai. Ni mwendelezo wa yale mafunzo ambayo tulikuwa tumeyafanya siku ya jana tarehe 28 katika ukumbi wa RC Roma Singida. Semina ambayo ilihusisha wajasiriamali na wafungashaji wa mafuta ya alizeti pamoja na asali. Sasa leo tukaona ni vema kwamba tufike mahali hapa ili kuja kuweza kuona uhalisia wa yale ambayo tulikuwa tukiwafundisha katika mafunzo yetu na kuweza kujua changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili katika utendaji wao wa kazi wa kila siku. Kimsingi, kama tulivyoweza kuongea na mkurugenzi wa hiki kiwanda cha Choice Kindai Singida, ameweza kubainisha changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakizipata katika kazi zao, lakini naweza nikalizungumza ambalo ni kubwa kwa linalotendeka hapa katika mkoa wetu wa Singida. Kumekuwa na changamoto kwa wazalishaji wa mafuta kuweza kutoa mafuta na lebo kwa wachuuzi, jambo ambalo kimsingi ni kinyume cha sheria, kwa sababu limekuwa likipelekea mafuta kuweza kuchezewa kwa maana ya vipimo, pia hata ubora wa hayo mafuta kuweza kutokufikiwa. Sasa ni rai ambayo tumekuwa tukiitoa kwa wafanyabiashara na wakamuaji na wajasiriamali mbalimbali kuhakikisha bidhaa zao wanazilinda na ulinzi wa bidhaa zao, kwa sababu zile lebo zilizoko kwenye zile bidhaa zinawatambulisha wao, na hatimaye hata kama kutakuwa kuna faida au madhara ambayo yatakaweza kutokea, ni wazi kwamba mzalishaji mwenye ile lebo ndio atakayeweza kuwajibika binafsi.